Shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka nafasi yako baada ya kujitambua wewe ni nani kinafasi katika Mungu. Wewe ni nani? Ukishajitambua wewe ni nani katika Mungu, hiyo nafasi ambayo umejitambua itolee sadaka. Msisitizo kwenye mkakati wa kwanza ni kujitambua. Asiyejitambua hajitambui, na kama hujitambui hutambuliwi. Kwa usipojitambua kinafasi, Mungu amekupa nafasi, wewe ni nani, hutatambulika. Kwa mkakati wa kwanza, kabla ya kutoa sadaka, jitambue. Wewe ni nani? Mwanao ni nani? Watoto wako ni akina nani katika Mungu? Jitambue. Kibiashara jitambue, kihuduma jitambue, kikazi jitambue. Yohana 1:12. Wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa lazima kila aliyeokoka kamwamini Yesu, wewe nafasi yako ya kwanza ni mwana. Na kama ni mwana, wewe ni mrithi wa baraka za Mungu. Ukijua mimi ni mwana, utaishi kama mwana. Ukijua kinafasi wewe ni mwana wa Mungu, utaishi kimwana, kwa sababu Mungu anaishi ndani mwako. Yohana 15:1-6, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa kama ni mwana, anasema mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kwa ni lazima Mkristo utunze nafasi yako kitakatifu. Nafasi uliyopewa na Mungu ni nafasi takatifu. Kwa kama Mungu amekupa nafasi takatifu, usinywe mataputapu, usinywe pombe, usizini, usiibe, usifanye dhambi. Kitabu cha Waamuzi 13. Yule mama mke wa Manoa alipopewa nafasi ya kubeba mtumishi tumboni mwake, Mungu alimwambia mama, kuanzia leo wewe ni chombo changu, usinywe pombe, usiguse kilevi. Maana yake kuna watu walikuwa wanakunywa pombe, mama akapigwa marufuku, hakuna kunywa pombe. Wewe baba umeamua kuokoka, umeamua kuokoka. Wewe mama umeamua kuokoka, hakuna kunywa pombe kwa sababu wewe ni mlokole. Nafasi ya mwana haina pombe. Kwa akamwambia usinywe, ulichokibeba ndani mwako ni kitakatifu. Waamuzi 13. Wanaweza wakawepo Wakristo wanaokunywa waache wanywe, hayakuhusu. Lakini wewe hata wakikuuliza kwa sababu kwa nini unywe, waambie nimebeba kitakatifu. Wala usiwe na maneno mengi. Nilichokibeba kitakatifu, ninakaa kwenye nafasi ya utakatifu. No dhambi, no pombe, no uzinzi, no uongo, no faraka, no uzushi, no husuda, no. Sababu nimeokoka basi. Ukijitambua kinafasi utafanikiwa. Lakini wengi tunapuyanga. Mbona wengine wanakunywa wanafanikiwa? Waache. Mungu wao sio Mungu wako. Shetani alimwambia Bwana Yesu, nisujudie, nikupe vyote. Kwa Yesu alimwambia uweze, alimwambia hapana, mimi namsujudu Mungu peke yake. Kwa kuna watu wanasujudu kwenye milima, kwenye mabonde, wanasujudu kwenye mibuyu na kwenye miti, wanapata. Lakini mwisho wao watafanana na vile walivyovipata. Kwa mkakati wa kwanza, jitambue wewe ni nani katika Mungu kinafasi. Waamuzi 13 utasoma vizuri. Mzee Manoa alipojua kwamba mke wake amepata nafasi ya kuzaa mtumishi, baba Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, kaa hapa tutoe sadaka yetu. Anamwambia malaika, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa nani? Waamuzi 13 tuanzie mstari wa 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Mtoto hajabebwa. Kwa nafasi inakupa kujua kitakacho kuzaliwa kwenye nafasi ni kitu gani.
Ukitambua nafasi inakupa kujua kitakachozaliwa kwenye nafasi hiyo kitakuwa ni kitu gani. Kisha Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, na kuomba nikuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua asingepokea sadaka ya yetu ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala angetuonyesha mambo hayo yote, wala angetuambia mambo kama hayo kwa wakati huu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Maedani na katika Sora na Eshtaoli. Sema amina kwa Yesu. Biblia inasema Manoa akatoa sadaka. Nilitaka nikusisitizie pale. Katoto ka Samson akajazaliwa, baba kaweka sadaka. Kwa sababu ameshaambiwa unakwenda kubeba mimba, mke wa Manoa, utazaa mtumishi. Kwa mtumishi kabla hajakaa kwenye kiti cha utumishi iliwekwa sadaka. Unawaza kuwa mtumishi, kuwa mchungaji, kuwa mwalimu, anza na sadaka, usianze na ualimu. Unawaza kuwa mfanyabiashara, anza kuitolea biashara sadaka, usianze kufanya biashara. Hiyo makosa tunayoyafanya. Ngoja nikapige mzigo alafu nitapata sadaka nitampelekea Bwana. Ajua. Kwa hapa Samsoni anatolewa sadaka kabla hajazaliwa. Kwa Biblia inasema akaweka sadaka. Yule mtoto alipozaliwa alizaliwa kisadaka sadaka, na Bwana akambariki. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo. Ukiweka sadaka kwa ajili ya nafasi, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya biashara, kitakachozaliwa kinaitwa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Akaweka sadaka, Mungu akambarikia mtoto. Angalia mtoto sasa. Kianza kumsoma Samson sura ya 14 mpaka 16, lina huduma lakini mcharuko. Samson alipozaliwa hatuoni sadaka inatolewa. Alitolewa kabla hajazaliwa, akazaliwa na Mungu akambariki. Alipokuwa hatumuoni mama yake. Ukimchukua Manoa na mke wake, ukamchukua Ana na Elikana, ni watu wawili tofauti, lakini kwenye nyumba ya Bwana. Huyu mama Hana anaweka nadhiri, anampata Samueli. Alipomzaa Samueli akampeleka hekaluni, akatoa sadaka ng'ombe watano na efa ya unga. Kila mwaka anakwenda hekaluni anatoa sadaka kwa ajili ya Samueli. Ndio maana mwisho wa Samueli unauona unasema haleluya. Familia ya mzee Elikana tumeisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Na tumesoma familia ya mzee Manoa, baba yake Samson. Waamuzi sura ya 13, Waamuzi sura ya 14, Waamuzi sura ya 15 na 16. Familia hizi mbili ni za wapendwa. Familia moja, angalia, kabla mtoto hajazaliwa waliweka sadaka. Baada ya kuzaliwa hawakutoa sadaka. Unaweza ukaweka sadaka ukapata kazi, ukapata ndoa, ukapata biashara, ukapata cheo. Cheo hakiwezi kudumu. Biblia inasema mali haziwi za milele. Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kwenye mlango kuna upinzani, kuna watu wananipinga. Haina maana mlango ulikuwa ni mbaya, lakini upinzani aliukuta mlangoni. Sasa angalia, Samsoni hatolewi sadaka ya kushika huduma. Matokeo yake kila alipokuwa anakwenda Samsoni anaoa. Alikuwa bingwa kuchukua malaya, lakini likisimama madhabahuni linabeba mageti. Tuna wachungaji wangapi malaya? Wengi tu. Lakini akisimama fire by fire. Na wewe kwa sababu unatafuta fire, unaangalia fire, uangalie umalaya wake. Tunao watu ukiwapima nje kazi zao ziko productive, lakini ana mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, mke wa tano, kawapanga mafungu.
Lakini akiweka mikono watu wanadondoka, watu wanadondoka, watu wanadondoka, watu wanadondoka. Wewe unafikiria ni yeye, kumbe Mungu analitetea jina lake. Samson akalala kwa maraya, akatobolewa macho. Samson, kasome vizuri, msome Samson. Delila hakuwa mke wa kwanza. Delila alikuwa ni kimada mwingine, alianza kuoa huko Sora. Baba yake na mama yake wanamwambia, mtoto we ni mnaziri wa Bwana, unachukuaje wanawake huko? Akaambia nimewapenda. Nimewapenda. Ukisukumwa na kupendwa ama kupenda, utaoa bila utaratibu, kwa sababu mapenzi yanapofusha macho. Sura ya 14, Samson anaoa Sora, anaoa Mfilisti. Anaambiwa Samsoni, wewe ni mnadhiri wa Bwana, wewe ni mrokole, unaolewaje huko, unaoaje huko? Akasema nimependa. Kupenda penda, lakini Mungu kwanza. Kwa Samson anakwenda, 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 mwisho akatobolewa macho. Kweli ana kipawa lakini haoni tena. Akawa mcheza ngoma. Kanyolewa vishungi 7, karama habwire, hakuna chochote kinachoendelea. Kuishi naye. Inabaki historia, jamaa alikuwa fire. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Lakini mtu wa kulaumiwa wa kwanza ni mzee Manoa na mama Manoa. Mtoto alipozaliwa hawakumwekea wakfu, hawakumtolea sadaka. Walikaacha kana kuwa tukabarikiwa. Tofauti ya mama Manoa, tofauti ya mama Hana, unaiona kwenye Biblia. Huyu mama kila mwaka anakwenda. Wapendwa, mkishafanya ibada mnaishi kwa mazoea. Acha mazoea mwanangu. We ni mtumishi wa Mungu. Chochea karama yako, chochea sadaka zako, chochea vipawa vyako. Usije ukasema nilipoanza biashara nilitoa sadaka. Kila mwaka biashara yako itolee sadaka, kila mwaka kazi yako itolee sadaka, kila mwaka watoto wako watolee sadaka. Haijalishi wanafanya nini leo, sadaka zako zitanena juu yao milele na milele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.